Ili tu uwe wa kwanza kupata video zetu, usiache kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe na alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo. Asante.
Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an al-Karim ameteremsha sura inayoitwa Ikhlas. Ameipa jina sura ile Ikhlas, na imekuwa sura yenye kusomwa kwa kila kadri mja anapokuwa na matatizo, na pia imekuwa ndiyo kuwa sura kubwa ndani ya Qur'an kutokana na maelezo yaliyopo kupitia sura ile. Allah anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, Qul huwallahu ahad, Mwenyezi Mungu ni mmoja. Anamwambia Mtume Muhammadin awaambie umma, awatangazie umma ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja. Allahu Samad, aendelee kuambia umma ya kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kukusudiwa. Lam yalid wa lam yulad, aendelee kuambia umma ya kwamba Mwenyezi Mungu hajazaa na wala hajazaliwa. Walam yakul lahu kufuwan ahad, na aendelee kuambia waja ya kwamba hakuna kiumbe yoyote au hakuna chochote kitakachofanana na Mwenyezi Mungu au kinachofanana na Mwenyezi Mungu. Al-ulama wanasema al-ikhlas, maana ya ikhlas wa ifradu Allah subhanahu wa ta'ala bilqasdi. Maana ya ikhlas ni kumfanya Mwenyezi Mungu yuko peke yake kwa jambo lolote utakalokusudia lenye ibada, basi ufanye Mwenyezi Mungu ya kwamba ndiyo yuko peke yake katika lile jambo. Ndio maana ya ikhlas. Wakaendelea alulama, wa huwa an yurida al-abda bi ta'atihi al-taqarrub ila Allah duna shay'in akhar. Hiyo ikhlas, an yurida al-abda bi ta'atihi, imfanye mja kuwa amwabudie Mwenyezi Mungu na awe karibu na Mwenyezi Mungu, duna shay'an akhar, na asiwe na chochote mja isipokuwa afanye jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuleta katika dunia hii kwa lengo la kufanya ibada, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amezigawa ibada katika maeneo mengi na amezigawa ibada katika sehemu tofauti. Amezigawa ibada baadhi kuwa ibada za lazima na akagawa ibada baadhi kuwa ibada za kisunna. Lakini mja anapotakiwa kufanya ibada hizi anahitajika afanye biikhlas, kufanya hizi ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Usifanye ibada kwa ajili ya kitu fulani au usifanye ibada kwa ajili ya fulani, kama walivyo wanadamu katika dunia hii ya sasa. Baadhi yawezekana wasifanye ibada kwa sababu wanazozijua wao, wanasahau ya kwamba ibada zote zipo chini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mja anaweza kaiacha ibada kwa sababu zake. Inawezekana akasema mimi siwezi kufanya ibada, aidha kwa kumuhujumu sheikh au kwa kumuhujumu yule aliyopo katika eneo lile alosimamia ibada zile.
Lakini licha ya kufanya haya, lakini mja huyo haonekani akienda kufanya ibada katika sehemu nyingine, ila ni kutokana tu na yeye kuwa katika akili yake na maamuzi yake na ujeuri wake juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hataki kusikia habari za ibada, ila ataweka sababu tu, siwezi kufanya ibada katika msikiti ule kwa sababu shekhe fulani yuko hivi. Lakini yaweze pia inapofika muda wa ibada, sawa, hufanyi ibada kwa sababu shekhe fulani yuko hivi, hauifanye ibada kwa sababu waumini wapo hivi, lakini haonekani pia akifanya ibada katika sehemu nyingine yoyote. Hapa amekosa al-ikhlas. Wanazuoni mmoja anasema atunki alhainu ash-shamsu min ar-rama, ukiona macho yako yanakuonesha ya kwamba kuna giza na hali ya kuwa kuna jua lililokuwa kali, ujue tayari macho yako yamepoteza rahma. Na maana kupoteza rahma ni upofu kukuanza. Kufanya ibada yoyote ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kitabu chake anasema alla taziru waziratu wizra ukhra wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Utofauti wako na shekhe yoyote, mipango yako yoyote na shekhe yoyote haiwezi kukufanya wewe ukaonekana umeshindwa kufanya ibada. Utaonekana ya kwamba wewe ni mjeuri na unampuzia Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya ibada zake, kwa sababu ibada zimeteremshwa kwa kila mja, na Allah amesema kila mja ataubeba mzigo wake wa dhambi. Tufanyeni ibada kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tupate kufaulu. Lakini yawezekana waja hao hao pia wasifanye ibada kwa akili nyingine iliyokuwa pembeni na watuma ya kwamba yawezekana kuna maneno yanasema sisi Waislamu tumeambiwa tutaingia katika moto, baada ya hapo tutaingizwa katika pepo. Hakuna aya ndani ya Qur'ani inayosema maneno haya. Ni maneno ya kiulamaa na pia ni maneno ya hadithi baadhi ambazo zipo, lakini hadithi pia zimegawanyika katika maeneo mengi. Zipo hadithi ambazo ndani yake ni sahihi na zipo hadithi ambazo ndani yake sio sahihi. Aya zote ndani ya Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala anapomzungumzia mja aliyekuwa amefaulu akafanya ibada zake kwa ajili yake, anasema atakavyoingia katika pepo khalidina fiha, atakaa humo, na ikiwa ataingia katika moto khalidina fiha, atakaa humo. Hakuna aya yoyote inayomthibitisha mja ya kwamba ataingizwa katika moto, baada ya hapo atatolewa na kupelekwa katika pepo.